Mizozo imeanza kuibuka ndani ya uongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance, huku viongozi kutoka vyama tanzu wakianza kucheza michezo ya lawama kwenye karatasi ya matokeo ya kampeni za urais 2022 ambayo ilisababisha muungano huo kupoteza urais. Mbunge wa Kileleshwa Mheshimiwa Robert Alai ameibuka kidedea akimlaumu naibu kiongozi wa chama cha Azimio Mheshimiwa Martha Karua kwa kushindwa kufanikisha uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Akiongea kwenye TV47 Kenya moja kwa moja leo asubuhi wakati wa kipindi cha Morning Cafe, Alai alimsuta Mheshimiwa Martha Karua kwa kutoweza kufikisha idadi inayotarajiwa ya kura kwa Azimio. Kiongozi huyo wa ODM ambaye pia ni mwanablogu alisema kuwa Bi Karua anafaa kukoma kutoa maagizo makali kwa kiongozi wa Azimio Raila Odinga kwa vile hana uwezo na hivyo hastahili kufundisha ODM. Nikirejelea chapisho la TV47 Kenya mtandaoni, MCA Robert Alai: "ODM is doing a lot of work for some members of ODM who are doing nothing. I do not think it's fair for Honorable Martha Karua to start making crazy demands when she couldn't deliver 700 votes in her own village polling station." Nikinukuu, kama chama na kama kiongozi mwaminifu wa ODM, ninataka kueleza wazi kwamba ODM inafanya kazi nyingi na kuchukua majukumu kwa viongozi wasio na uwezo kama Martha Karua. Alimpa Raila Odinga kura 700 pekee kutoka eneo bunge lake, naye yuko hapa kutoa madai ya kichaa. Nyamaza mdomo wako na tafadhali, wewe si sawa na Raila. Wewe ni utoaji uliona uzembe ndani yako, kwa hivyo tafadhali mpe ODM muda. Mheshimiwa Alai amenukuliwa na TV47 Kenya. Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.